Kwanza kuna jambo moja ambalo kidogo naona linaleta ukakasi. Hawa watu wa TARURA, kila tukiwaambia meneja wa TARURA aje anaingia mitini. Ni kwa nini? Na sio huyu tu, ni kuanzia Engineer Sauda. Alikuwa akija hapa anamtuma Warioba. Juzi kwenye kamati ya fedha tulitaka engineer meneja wa TARURA awepo hapa. Akaweka dokumenti na kuja Nduki. Leo tena tunatumiwa mwakilishi. Mimi na kidogo naanza kupata shida na TARURA ya Tabora Manispaa. Lakini pia katika mpango wao huu wa kazi hawajatuambia mikakati yao ya dharura dhidi ya hizi mvua zinaonyesha. Humu wote tutazungumza, lakini lengo ni hilo, barabara zote zimekufa hazipitiki. Ilifikia kipindi tukasema hawa TARURA kama wamekwama watuambie na sisi tufanye lobbying, labda kuna sehemu wamekwama. Juzi tulikuwa Ihelele kule, tumeenda mpaka Misungwi, tumerudia barabara ya Nyumbu. Ina maana kule TARURA ya kule ni ya nchi gani? Mbona TARURA za Shinyanga, Uyui, sehemu zingine zinafanya vizuri? Why Tabora hapa kuna nini? Kila kinachokuja Tabora kinaharibika. Kuna mdudu gani hapa? Jamani, mimi nataka niseme kitu kimoja. TARURA ya Tabora imefeli.
Ninajiuliza, aliyeleta chombo hiki anakipatia fedha ya kutosha? Maana ninaona humu tunang'ang'ana kuzungumza kana kwamba TARURA anatengeneza pesa. TARURA hatengenezi pesa. Tunamuuliza yule aliyeleta TARURA anaipatia pesa TARURA ya Tabora? Hilo ndio swali letu. Hapa tutagombana, tutaumizana, lakini tunauliza yule aliyeleta TARURA hapa Tabora na maeneo mengine anaifinance hiyo TARURA? Maana hali ni mbaya kuliko mwaka 47. Lazima tufike mbali zaidi kuiambia serikali ikumbuke kwamba imetupa chombo cha TARURA ili kiweze kutatua matatizo ambayo halmashauri ilikuwa inashindwa. Kama hili haliwezekani, maana ya TARURA ni nini? Lengo la kuleta TARURA ni nini? Mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 ambayo imeleta TARURA ikumbuke kwamba sasa hivi macho ya wananchi wetu yanaiangalia TARURA na sio vinginevyo. Tunaomba ipatiwe fedha kutatua tatizo hili. Watu wetu wanakufa kwa kushindwa kufika hospitali, watoto wetu wanakufa kwenye madaraja kwenda shuleni na mambo mengine kadhaa wa kadhaa. Tukiorodhesha hapa hesabu yake haijulikani. Tunaomba serikali ikumbuke umuhimu wa kuileta TARURA, itimize malengo ambayo ilikusudiwa na matarajio yetu sisi wananchi.
Manispaa ya Tabora, kata zote kuna shida ya barabara. Hakuna diwani wa kata atasimama hapa aseme kwangu hakuna shida. Naomba TARURA wanapokuja kufanya kazi kwenye kata zetu, basi sisi kama viongozi wa kata tupewe taarifa na tuambiwe wanakuja kutengeneza hizo barabara kwa kiwango kipi. Mheshimiwa Mwenyekiti, TARURA wanapoingia kwenye kata, mwananchi anakupigia simu, nimeona vifaa hapa vimeshushwa, na wewe unamuuliza wapi? Yaani wewe anakuambia ili umueleweshe, na wewe unamuuliza umeona vimeshushwa wapi? Yaani hata wewe kiongozi hujui. Sasa tunaonekana watu wa ajabu. Mwenyekiti, mimi navulia viatu machinjioni, ndo natembea kuja kwangu, vinginevyo labda hivyo viatu ndio nimeagana navyo. Sasa diwani navua viatu, sembuse mwananchi wa kawaida.
Na ukizingatia kata ya Tambukareli ilivyosahaulika katika miundo ya barabara, sijui niseme, na ndio maana na majambazi wanapenda kujificha huko, kwa sababu hata polisi wakianza kuwafukuza majizi hawa wakizama, basi polisi lazima geuze, vinginevyo waanze kukimbizana. Hali ni mbaya, ni mbaya. Sasa hii bajeti ndio hii nimeishika. Nimetafuta huu mkata ya Tambukareli hiyo Kubezya, sijaiona, nikaona sioni, nikafuta mikono macho, labda sioni vizuri, sikuona. Nimechukua miwani nimevaa, sioni. Sasa nilikuwa naomba tu anisaidie. Aliniambia kwa vigezo, wewe ni namba moja kabisa mheshimiwa, lazima tukuingize kwenye mpango. Kwanza soko linahitajika liongeze mapato, una sifa hiyo. Pili, barabara hii Ni huduma za kijamii za kila aina tuna kuweka kwenye mpango wa 20 na 21. Sasa naomba nisaidie, au mi sioni vizuri, au kuna bajeti nyingine itakayotokea ya 20 na 21 tena nitawekwa humu?
Lakini TARURA, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa uzoefu mfupi tangu wamekuwepo hapa Tabora, pamoja na maneno yote ambayo madiwani wamekuwa wanasema, wengine mpaka nusu ya kulia, sijawahi kuona hata siku moja kwamba mpango wao umebadilika, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo naona kulizungumzia hili ni kama tunapoteza muda. Badala yake sisi wenyewe, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutafute mbinu ya kutafuta fedha ili iende kule TARURA, barabara zetu ziweze kutengenezeka, kwa sababu shida inajieleza, hela ni ndogo. Mtu mwingine naomba kuwasilisha.
Leo hii ukifika pale unaweza kujiuliza hivi hao watu wanapitaje hapa? Kwa sababu kuna shimo ambalo labda hata lori mbili zinaweza zikadumbukia pale. Lakini kipindi kile ipo Sauda nilimfikisha pale na akapaona akasema kwamba tapatengeneza, lakini mwisho wa siku mpaka leo hata hapa sijaona kama iko kwenye mpango. Hivi wale wananchi wanaoishi kule, nyinyi kama TARURA jamani, pamoja na kwamba bajeti yenu ni ndogo, lakini niliomba kabisa mfanye ingalau upendeleo wa kata ya Kabila jamani. Kata ya Kabila tuna hali mbaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitasema sana kwa uchungu, lakini bado mimi TARURA hawajanitendea haki katika kata ya Kabila.
Ila nasema kitu kimoja, meneja wa TARURA wewe unapokea simu, wewe mwakilishi kamwambie meneja wa TARURA anapokea simu. Sisi tunajua kweli hela ni ndogo sana. Hiyo bajeti mliopewa sasa na kilomita 1 ya lami iliyotengenezwa kule kwetu Mapambano ndio mliopewa. Hatuwezi kuwalaumu sana, lakini mwe mnapokea. Sisi wananchi wanapopata ile hadha wanatuita madiwani. Sasa na mimi nikimpigia mtaalamu bora apokee na yeye anisaidie hata kidogo.
Ya kuangalia jiografia ya halmashauri yetu ikoje. Kuna manispaa mjini na manispaa nje, ambapo nje ndiko kwenye shida kuliko maelezo. Leo hapa kama ni lami zimejaa mji mzima, lakini sisi tulio nje tunafikaje hapa? Inafika mahali mazingira kama haya tunachelewa hata kufika. Ukifika kwenye mbuga ni mpaka uvue viatu, ubadili nguo, uweke kwenye begi, utazoenda kuvaa nguo zingine. Sasa huu mpango wa TARURA, hizi barabara za kata kwa kata kuingia mjini, mbona sizione? Alafu nikiangalia kama kata yangu ya Kakola haimo kabisa hapa, kulikoni? Kata za nje zina shida kuliko maelezo. Tunafikaje mjini? Tuna wananchi wetu kule, tuna zahanati zinapotaka kuingia ambulance zinafikaje? Leo ukienda ambulance Kakola haifiki, barabara zimekatika kuanzia juu haipitiki gari barabara, inakuwaje? Na kwenye mpango hapa haupo, na kule kuna wananchi, kulikoni? Au mnaangalia mjini tu? Hebu tembeeni vijijini ndio muone kinachoendelea juu ya TARURA. Hakuna barabara za kata kwa kata viunganishi sijaziona. Mmeanisha mitaa mitaa mjini mjini, huko vijijini hakuna watu, na hii ni manispaa. Ninawaombeni sana TARURA, tokeni mjini muende vijijini ili muangalie maisha tulionayo sisi kule ni ya shida. Mimi nimechelewa hapa, ukifika kule Kakola sasa uende mpaka uvue viatu ubadili na nguo utakazokuza kuvaa mjini.